Eneo tuliopo sasa ni Masjid Ummul Qura. Msikiti huu uliasisiwa na wazee wetu ambao kwa sasa wengi wao wote wako barzakh. Mmoja katika hao wazee alikuwa ni mzee Sheikh Muhammad Amani, akiwepo Sheikh Ahmad Mwenye Shekhe Mwenye Mtwana, akiwepo mzee Mrisho Kitunga, akiwepo mzee Msile, akiwepo mzee Juma Muhammad Kuingwa ambaye ni baba amezaa chuma hiki hapa. Kwa hivyo ni miongoni katika kazi zilizofanyika za wazee wetu, lakini msikiti huu ni miongoni katika misikiti ambayo wakati tunatawaliwa na Wajerumani na Waingereza walikaa wazee wakapanga mipango katika msikiti huu, wakamchukua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Itigi, wakaja wakamuhifadhi kwenye nyumba ya mbele ya msikiti huu ambayo ni nyumba makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwa anatafuta kura moja ili awe waziri mkuu wa Tanganyika, na kura hiyo ilikuwa ni kura ya mwanamke. Mwanamke huyo alikuwa ni mwanamke wa Kiingereza ambaye alikuwa hospitali ya ambayo ilikuwa ni Anglican Kilimatinde. Pale ndipo ambako mwalimu alikuja akalala hapa, akahifadhiwa hapa mbele ya msikiti. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akapelekwa kwenda kupiga kura na kisha baadaye akaelekea Dodoma na kuwa waziri mkuu tarehe 23 Januari mwaka 1961. Lakini hii ni historia ambayo watu wengi walikuwa hawaijui, lazima mjue. Manyoni ni Ghana, Manyoni ndiyo ilikuwa na DC wa kwanza Mwafrika akiitwa Dastan Omari. Hapa ndiyo kati na hapa ndio mjini kati. Miongoni mwa wazee hao, nyumba hii ya kulia kwako kushoto wangu ni nyumba ya marehemu mzee Juma Muhammad Kuingwa. Mzee huyu alikuwa na majumba yamezunguka msikiti huu na ni miongoni mwa mtu ambaye alifanya kazi kubwa ya dini, na sasa tuko watoto wake na tuko ndugu zake, tunasimamia dini katika mji huu. Na hii ni zafa inatoka Majengo inapita katika ile eneo, na safari yetu ni ndefu insha Allah. Sheikh wa wilaya, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA linafanya kazi nzuri chini ya mufti wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Tunawatakia kila la kheri. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na watu waliojiandikisha waende wakachague kiongozi bora na sio bora kiongozi. Asanteni sana, na sasa tunaendelea na zafa mgo ya pili tukielekea Masjid al-Fathi Majengo.
Naomba watu wakae katika safu inshallah.